Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji na wasikilizaji. Basi ninawakaribisha tena katika masaa haya mazuri, masaa ambayo tunakwenda kujifunza kweli za milele kutoka katika Biblia na roho ya unabii. Karibuni tena tunapokwenda kuendelea na somo la 326 lenye kichwa cha somo kinachosema, Je, ninavaa kwa ajili ya Yesu au kwa ajili ya ulimwengu? Hilo ni swali mtazamaji. Karibuni Kenya, karibuni Uganda, karibuni kona zote za dunia, tujifunze kwa pamoja ili mimi na wewe tuweze kuchagua katika nyakati hizi tunazoishi ni upande gani tutakaosimama. Upo nami rafiki yako mpendwa wa siku zote kama mwenyekiti, lakini pia tupo naye mchungaji Tula kama mnenaji mkuu katika siku hii ya leo. Na kabla ya kuendelea, ninaomba nimkaribishe tufungulie kwa ombi. Baada ya ombi tuweze kuendelea. Karibu.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza somo la leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa sababu unatupenda na umetupenda upeo. Tumepiga magoti mbele yako haya masaa ya jioni tukiliitia jina lako takatifu. Wewe ni Mungu na hakuna aliye Mungu kama wewe, na unatuhitaji tufanye matengenezo katika kila nyanja, kila sehemu, kila yodi. Bwana, somo la leo jioni tunaita kwa ajili ya matengenezo juu ya mavazi, kiasi tuvaeje. Hebu uwakumbushe wana na binti zako ambao wanajiandaa kwa ajili ya ujio wako, waweze kufanya matengenezo katika mavazi, waache kufuata taratibu za kidunia na wafuate taratibu za mbingu. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina.
Amina.
Somo la leo ni somo la 326 lenye kichwa kinachosema, Je, ninavaa kwa ajili ya Yesu au kwa ajili ya ulimwengu? Ni swali. Naomba nisomee fungu la maandiko kutoka katika Mathayo 22 mstari wa 37 hadi wa 40.
Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza.
Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii.
Asante. Ningependa niwe na vipindi angalau 10 niongee juu ya mavazi. Wale wanaokaa Mwanza, Dar es Salaam, Arusha, Nairobi, Kisumu, Kisii, Kampala, mmeona mitindo mbalimbali ya mavazi. Ukienda pale Lusaka unakuta watu wana nini? Wana vimini. Kisketi kiblausi kinaishia hapo, anaita crop top, anaenda anatangaza kitovu chake. Ukienda pale beach, Coco Beach, sio inaitwa Coco Beach pale Dar es Salaam.
Pale wamevaa chupi tu.
Wamevaa vichupi chupi na viblezia, au nao unajiona kwamba nao ni wanadamu, wasijue kwamba wako uchi. Yaani vijana unakuta amevaa suruali na madirisha mengi mengi, si ndio? Sasa unasema hivi na wewe na au unaona eti naye anaenda kanisani, eti anadai ni Mkristo. Sasa leo itabidi niongelee swala la mavazi.
Mavazi.
Utangulizi. Maswali ya mavazi huenda yamekuwa sehemu nyeti zaidi ya kuchora mistari inayotegemea sheria za Biblia. Baadhi ya wachungaji wetu au wazee wanatatizwa na mashtaka ya hasira ya kuwa na nia mbaya wakati wanapozungumza juu ya somo la unyenyekevu katika mavazi. Mnanisikia huko jamani? Kwa uhalisia, je, wanatafuta kuleta roho kwa Mwokozi wetu ambapo tunaweza kuokolewa kutokana na hasara ya milele? Ikiwa tutashinda kubadilishwa kwa neema, hapo ndipo ibilisi, ubinafsi na kizazi hiki kisichofaa kitatuongoza. Na wasichana wengine na vijana wanasema Mungu anaangalia moyo, haangalii mavazi. Lakini alivyo moyoni, ukiona amevaa kimini, amekuwa na mawazo hayo mapema. Je, tunahitaji kutafakari suala la mavazi katika maisha ya Kikristo? Na wakati huo natoa wito ninyi watu wa Nairobi, watu wa Mombasa, watu wa Dar es Salaam, wengine wana masanduku mangapi? 20. Na hapa juzi juzi mafuriko yamekuja, wengine kuna masanduku 10, yote yamefanya nini?
Yameondolewa.
Yamefukiwa. Wakati walikuwa nakana maskini mitaani wanaozunguka, wasiwape hata suruali moja, wala shati moja, wala gauni moja. Kwa hiyo ninatoa wito, punguza hayo masanduku, ni sanamu tu. Mnasikia jamani? Suruali 3 au 4 zinakutosha, maisha yanakuja, yanapita. Je, tunahitaji kutafakari swala la mavazi katika maisha ya Kikristo? Je, limesisitizwa kupita kiasi? Je, ni vitabu vingapi kuhusu kanuni sahihi za mavazi vimekuwa vikitolewa kwenye mitambo yetu, na ni mahubiri mangapi ya onyo, wito na kusihi umesikia kuhusu mada hiyo hivi karibuni? Eti bana, wewe ulishasikia mchungaji akihubiri juu ya mavazi?
Wanahubiri mafanikio tu.
Wanahubiri mafanikio tu, kupata magari na kuvaa vizuri, lakini kwamba mavazi, punguza hayo masanduku.
Tajirika kuvaa vizuri.
Yesu alikuwa na masanduku mangapi? Hata shuka alikuwa hanayo. Yeye alikuwa ni mguu na njia, kanzu moja na ndala. Leo mtu anataka awe na suti 500. Je, upendo wa mitindo husababisha matatizo kweli? Mjumbe wa Mungu anasema hivi: utii kwa mitindo umeenea katika makanisa yetu ya Waadventista wa Sabato na unafanya zaidi ya nguvu nyingine yoyote kuwatenganisha watu wetu na Mungu. Nimeonyesha kwamba sheria za kanisa letu ni legelege sana. Maonesho yote ya kiburi katika mavazi ambayo yamekatazwa katika neno la Mungu yanapaswa kuwa sababu ya kutosha kwa nidhamu ya kanisa. Yaani kwamba kaa kwenye kikao, futa ushirika, huyu anavaa sana mavazi ya kupendeza, si ndio jamani? Lakini hakuna kikao kinachokaa na kusema na wewe bwana umezidi mno kujishebedua na kuvaa magauni ya kubadilisha kila siku. Wanaongelea mafanikio tu. Ikiwa kuna mwendelezo mbele ya maonyo na maombi na kusihi kuendelea kufuata mapenzi potovu, inaweza kuonekana kama uthibitisho kwamba moyo haufananishwi kwa njia yoyote na Kristo. Ubinafsi na ubinafsi pekee ndio kitu cha kuabudiwa, na mmoja wa wale wanaodai kuwa Mkristo ataongoza wengi mbali na Mungu. Kuna dhambi ya kutisha sana juu yetu Kama watu, kwamba tunawaruhusu washiriki wa kanisa letu kuvaa kwa namna isiyoendana na imani yao. Umesikia jamani? Kwa mfano, na hawa vijana wa Pathfinder wana vimini, vigauni vifupi vinabana. Jamani, mashemasi wako wapi? Si shikeni fimbo mtandike watu. Na wachungaji wanasema wako tayari kusikia heshima kwa mkuu, toa. Ya, jamani, mbona hamwangalii mavazi yao? Asema ni lazima tuamke mara moja na kufunga milango dhidi ya vivutio vya mitindo. Tusipofanya hivi, makanisa yetu yatadhoofika kiroho. Hiyo ni mjumbe wa Mungu, Testimonies for the Church, Volume 4, ukurasa 647. Hili ni onyo zito, hili ni onyo zito na la kuogofya sana kutoka kwa Mungu wetu kwenye upendo, mwenye upendo, ambalo ni vyema tukalitafakari na kulitilia maanani. Ngoja tuangalie mambo kwa uaminifu na kwa makusudio. Kama rehema itafungwa kabla hatujasafishwa na vitu kama hivyo, tutapotea milele. Mmesikia huko jamani? Je, wokovu wetu unaweza kutegemea kitu kidogo kama mavazi? Ndiyo. Eva aligundua kwamba kipande tu cha tunda kilituingiza sote katika hali mbaya tuliyo nayo. Na mjumbe wa Mungu anasema hivi, mtindo unazorotesha akili na kula hali ya kiroho ya watu wetu. Healthful Living, ukurasa 121. Yani mitindo inawafanya watu mpaka wanachelewa shule ya Sabato. Akienda kanisani anakuwa anajiangalia hivi. Jamani, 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 hivi kweli wewe utaenda mbinguni? Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema hivi, mojawapo ya mambo ambayo wale walio wapya na ambao wanakuja kwenye imani watahitaji kufundishwa ni swala la mavazi. Hebu waongofu wapya washughulikiwe kwa uaminifu. Je, wamevaa nguo zisizostahili? Eti wamevaa nguo zisizostahili? Anaingia na kimini, mnasema hey, unampa shemasi, unampa mkono. Ulitakiwa kumwambia nenda huko kabadilishe kwanza nini nguo. Je, wanathamini kiburi cha moyo? Ibada ya sanamu ya mavazi ni ugonjwa wa maadili, haipaswi kuchukuliwa katika maisha mapya. Katika hali nyingi, kujisalimisha kwa mahitaji ya Injili kutadai mabadiliko yaliyonuiwa katika mavazi. Decided change. Testimonies for the Church Volume 6 ukurasa wa 96. Yani kama kweli unataka kwenda mbinguni, mabadiliko katika mavazi. Acha kuvaa hivyo vinguo vya kubanabana sijui na mlegezo. Je, mjumbe wa Bwana ana mwongozo kwa ajili yetu kuhusu mavazi? Ndiyo, lakini hadaa ya mwisho hasa ya shetani itakuwa ya kufanya ushuhuda wa Roho wa Mungu kuwa bure. Pasipo maono watu huangamia. Mithali 29 mstari wa 18. Shetani atafanya kazi kwa ustadi katika njia tofauti na kupitia wakala tofauti ili kudhoofisha ujasiri wa watu wa Mungu waliosalia katika ushuhuda wa kweli. The Faith I Live By, ukurasa 296. Ikiwa tungekuwa tayari na kutii mashauri yote ya Mungu, hatungekuwa katika hali mbaya tuliyo nayo kiroho. Je, tunampenda na kumwamini Mungu vya kutosha kutii? Je, kweli tuna njaa na kiu ya haki? Je, tunalenga kuishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu? Mjumbe wa Mungu anasema kwamba hakuna mmoja katika 20. Ni enzi zile. Sasa hivi ningesema hakuna mmoja katika 100. Hata hivi vikwaya kwaya vinavyoimba na kubadilisha manguo kila masaa, wote hao Yesu akishuka hakuna anayeweza kusimama. Ni kujishebedua na manguo nguo, mara leo shona uniform. Hizo uniform jamani, Yesu alikuwa na uniform ngapi? Asema mjumbe wa Mungu anasema hakuna dada mmoja kati ya 20 wanaodai kuamini ushuhuda ambaye amechukua hatua ya kwanza katika matengenezo ya mavazi. Testimonies for the Church Volume 1 ukurasa 465.
Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kwamba naliona kwamba hakuna hata moja kati ya 20 anayejua dini ya maisha ni nini. Na Ellen G. White anasema kwamba uovu umeshaongezeka mara ngapi? Mara 10. Kwa hiyo maana yake tungefanye ngapi? Moja kati ya 20 tungezidisha mara ngapi? 10. Tungepata hakuna moja kati ya 200. Maana yake kwaya zote hizi ambazo unaona zinaimba zinapiga kama malimba na tugitatu, hamna kitu. Dini ni mavazi. Anasema kwamba naliona kwamba hakuna hata mmoja kati ya 20 anayejua dini ya maisha ni nini. Na alionyesha kwamba vijana lazima wachukue msimamo wa juu zaidi na kulifanya neno la Mungu kuwa mtu wa kuwashauri wao na kiongozi wao. Testimonies for the Church Volume 1 ukurasa 497. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kwamba hakuna hata moja kati ya 20 ya wale walio na msimamo mzuri na Waadventista wa Sabato anayeishi kanuni za kujikana nafsi za neno la Mungu. Yaani kanuni za kujikana nini?
Za kujikana nafsi.
Nafsi ni pamoja na kurundika masanduku 10, 20 ndani ya nyumba mpaka mwisho matetemeko ya mafuriko ya Nairobi yanakuja na kule Dar es Salaam yanafukia nini? Manguo yote. Wakati walikuwepo watu mitaani ambapo ulitakiwa kuwapa manguo, wewe umekaa kubadilisha kila mwezi. Unanunua nini? Magauni matatu manne. Alafu nasema Yesu anakuja. Yesu anakuja, maisha hayaonyeshi kwamba Yesu anakuja. Anasema kwamba hii inatoka katika Testimonies for the Church Volume 1 kurasa 632. Anaendelea kusema kuna wengi ambao hawajajitayarisha kukutana na Kristo kwa sababu wao sio watendaji wa neno, ni wasemaji wa mdomoni tu. Matendo zero. Inapatikana katika General Conference Bulletin Julai 1, 1900. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema hivi, ni kauli ya makini ninayoitoa kwa kanisa kwamba hakuna mmoja kati ya 20 ambao majina yao yameandikwa kwenye vitabu vya kanisa wamejiandaa kufunga historia yao ya kidunia, historia yao ya duniani, na wangekuwa tu bila Mungu na bila tumaini katika ulimwengu kama alivyo mdhambi wa kawaida. Wanadai kumtumikia Mungu, lakini wanatumikia kwa bidii zaidi mali. Ndio maana wengine wanasema jamani, haya mafuriko mbona yamekuwa adha, tufanye nini? Na mimi nasema ngoja yaje ili ubaki na suruali 3 au 4 na gauni 5, ndio utakuwa Mkristo. Kazi hii ya nusu nusu ni kumkana Kristo mara kwa mara baada ya kumkiri Kristo, kuishi kama wenye dhambi wakidai kuwa Wakristo. Wale wanaodai kuwa Wakristo na watamkiri Kristo wanapaswa kutoka miongoni mwao na wasiguse kitu kilicho najisi na wajitenge. General Conference Bulletin Februari 4, 1893. Haya mavazi kwa mfano wanawake hivi vimekatwa, makwapa yanaonekana, mapaja unakuta hata mimi niliyevaa kaptura yangu ni ndefu, alafu nasema eti huyu ni shemasi, si mke wa mchungaji. Mke wa mchungaji na wengine ndio wanaenda bichi na vichupi chupi. Siku moja nilikuwa huko Norway, mzee wa kanisa anaambia twende wapi? Twende beach. Kufanya nini siku ya Sabato? Anasema twende. Kufika pale mzee wa kanisa shemasi, wote wamevua nguo, wamevaa ni vichupi chupi, eti wanaenda kuogelea. Nikasema huu ndio Ukristo wa huku Ulaya. Basi nibaki na shangaa. Ati hao nao wanajiandaa kufanya nini? Kwenda mbingu. Mbingu ya nani? Mavazi ya Adamu na Hawa au Adamu na nani?
Hawa. Eva.
Na Eva. Hapo awali Adamu na Eva walivikwa vazi la nuru au utukufu badala ya mavazi ya bandia. Hakukuwa na vazi lililohitajika hadi dhambi iliposababisha utukufu, yani mavazi yao ya nuru kuondoka na kuhisi kwamba walikuwa uchi, wenye aibu na baridi. Kwa haraka wakakusanya majani ya mtini na kuanza kushona ili kujitengenezea vazi la kufunika uchi wao. Kwa sababu ya hatia yao ya kufahamu na aibu, walijificha kati ya miti ya bustani wakati Mungu alipokuja akiwatafuta na kuwaita. Nasikia hapo jamani? Mungu hakutengeneza vazi bora kwa mwanadamu aliyeanguka. Aliwapa nguo za ngozi.
Mavazi haya marefu yanayoshuka chini na mikono mirefu yalifaa kwa afya na kiasi, na yalitolewa kama kielelezo cha mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu aliyeanguka. Wanyama walipaswa kuchinjwa ili kutoa mavazi haya wanaowakilisha mauti ya Yesu kama mwana kondoo wa Mungu, ili tuweze kupewa vazi la haki ya Kristo. Nguo hizi zilitolewa katika rehema kwa sababu ya hali yao ya dhambi. Kutokana na hili, iko wazi kwamba kusudi la awali la mavazi halikuwa tu kwa ajili ya kujikinga na joto au baridi, bali kama kifuniko cha aibu ya uchi iliyosababishwa na dhambi. Mmesikia jamani? Yaani funika mikono yote mpaka huku chini ni kwa ajili ya kufunika nini? Dhambi. Leo hii watu wanatembea na vichupichupi, vitabu viko nje. Yaani watu, yani unasema hivi kweli hawa nao eti wanasema eti na sisi tunasubiri mvua za masika. Ninyi mvua za masika? Hebu nisikilize leo nitabidi nikwambie nikakipengele kadogo, lakini na hata kwenye afya itabidi niguse. Anasema kwamba nguo zote, mnasikia jamani? Nguo zote zinazovaliwa tangu wakati huo ni ukumbusho kwamba sisi ni wenye dhambi na tukiwa na uhitaji sana wa toba na Mwokozi. Nguo zinapaswa kuwa za kinga kimwili, kiakili na kiroho. Umesikia jamani? Upotoshaji wa shetani, si ndio jamani?
Shetani.
Yaani nguo kwamba iwe ndefu, ifunike huku na huku, inistiri nini maungo yangu.
Mungu yangu.
Leo hii ni imekuwa ni mamodo, na mpaka unasikia mjini eti biashara ni matangazo. Hujasikia?
Nimesikia.
Mapaja yote yako nje. Anasema eti naye ni shemasi, mzee wa kanisa, mke wa mchungaji. Wewe labda mke wa mchungaji wa shetani. Nisikilize, upotoshaji wa shetani. Anasema lakini shetani aliunda mpango wa kubadilisha haya yote, akigeuza fikra za mwanadamu kwenye kujistahi na kiburi. Alisema, nasikia, nitakusaidia kupanga mavazi ambayo yatakufanya kuwa mrembo. Unaweza kujivuna mwenyewe na usiwe na aibu. Unajua kujivuna mwenyewe, kupeleka mapaja nje nje, na yani wengine, yani hebu niambie kama kule kwenye bichi ambapo anavaa tuchupi chupi. Ndio unasema hivi hawa watu wana akili? Anasema hujafanya kosa lolote. Anguko lilikuwa hatua moja tu kuelekea mwegemeo sahihi. Nasikia? Kama mnifanye hivi hakuna shida. Kwa kweli halina madhara ikiwa hufuniki mwili, kwa sababu huna dhambi na hakuna kitu cha kutahayari. Unapaswa kuonesha uzuri wa mwili wako ikiwa unataka. Huna la kuficha, si ndio jamani? Ndio kizazi cha sasa hivi, eh? Anatembea na vimini tu. Jamani, unasema hivi kweli hawa nao eti tupe, alafu anasema tufunge siku ngapi? 40 tupate mvua za masika. Wewe uliye na kimini unavaa kichupi kwenye bichi, hakuna mvua za masika, labda za bahari ya Hindi na za ziwa Victoria. Mungu na shetani wana kanuni tofauti. Mnasikia jamani? Ni lazima uchague ni nani utakayemwamini na kumtumikia. Je, mavazi yetu yanavaliwa kufunika aibu ya uchi kwa sababu sisi ni wenye dhambi? Je, ni kutulinda na madhara ya dhambi au ni kupamba na kuonesha maumbo haya yaliyoanguka ya Muumba kwa kukuza kiburi na kufanya maonesho ya uchi, kukataa wazo kwamba sisi ni wenye dhambi katika uhitaji wa Mwokozi? Eti jamani, jamani, yani wanasema mlegezo, si ndio? Hii suruali na madirisha mpaka unaona na chupi ya binti.
Ya ndani.
Nilikuwa pale Lusaka, nimeenda kanisani siku moja Central Church, binti moja amekuja na kimini, wa vijana wanakazana kuchungulia kwenye vimapaja, halafu yeye anaweka nini? Anaweka Biblia hapa na jamani, mashemasi wako wapi? Tandika viboko watu kama hawa. Wanaambia nenda kawe sketi ambayo inaridhisha. Sasa wanavaa kimini. Na bana, wanaume si macho yaliyoka yana pazia. Yaliwekwa ili tuone. Sasa mwanaume yeyote akishaona hivi vimapaja, damu inaenda kasi. Hawezi kutulia wala hata ibada. Bana, ninyi vijana, Bwana, akiingia hapa mdada ambaye ana vimapaja mapaja viko nje nje, si mnakuwa mnaanza kujipitisha pitisha.
Mapaja mapaja. Mapenzi yanaamka.
Yani damu inaamka.
Yanaamka.
Alafu mashemasi wako wanasema, ah, bwana, kwani kuna shida gani na mavazi? Tatizo la kiburi. Mjumbe wa Mungu anasema hivi, tamaa ya kujionyesha kwa nje hutoka katika kiburi na ubatili wa moyo mbovu, na itaangamia pamoja na mtumiaji. Umesikia jamani? Upambaji wa ndani unadumu kama umilele. Review and Herald, February 28, 1907. Anaenda kusema kiburi na ubatili hudhihirika kila mahali, lakini wale ambao wana mwelekeo wa kujitazama kwenye kioo ili kujihusudu wenyewe watakuwa na mwelekeo mdogo wa kutazama katika sheria ya Mungu, kioo kikuu cha maadili. Kisha jiangalia kwenye kioo akajiona kwamba ni mzuri, mabega yanainuka, anasema sijui nitafute kanguo fulani kakubana ili nikipita hapo barabarani wanaume wanikome, si ndio jamani? Anasema hiyo hali inamfukuza Mungu. Anasema ibada hii ya sanamu ya mavazi huharibu wote walio wanyenyekevu, wapole na wakupendeza wa tabia. Hutumia masaa yenye thamani yanayopaswa kutolewa kwa kutafakari, kuchunguza moyo na kujifunza neno la Mungu kwa sala. Hakuna Mkristo anayeweza kuendana na mitindo ya ulimwengu yenye kuharibu maadili bila kuhatarisha wokovu wa nafsi yake. Mmenisikia hapo jamani? Nenda kasome Child Guidance ukurasa wa 433. Kiburi na ubadhirifu katika mavazi ni dhambi ambayo mwanamke huelekewa nayo. Mnasikia jamani? Nilikumuuliza siku moja mke wa Onderi, wewe masanduku mangapi ya nguo yanakutosha? Akaniambia mimi nikipata magauni mangapi, masanduku mangapi yanakutosha? Akaniambia nikipata hata gauni 4. Nikasema wewe si bado mshamba, hujafika mjini. Pale Nairobi kuna watu wana masanduku 30 40 ya nguo zingine hata hazijui zina rangi gani. Alafu anakwenda kanisani, sabato njema na mambo yake mema. Hasa siku ya leo wanadhani wanaenda mbinguni, kumbe wanaenda motoni. Ibada ya sanamu ya manguo mengi, fashion, kila fashion yanayo, na hajui kwamba nguo ya Mkristo ni ipi na ya mpagani ni ipi. Anasema kwamba hiyo unaweza ukaipata katika Messages to Young People ukurasa wa 355. Kiburi ni mzizi wa dhambi ambamo dhambi nyingine zote hukua. Ni kutamani, yaani uvunjaji wa sheria ya Mungu. Dhambi ilianza na kuendekeza kiburi. Nasikia jamani? Tuko pamoja? Haya. Sasa nakuja hapa Isaya, si ndio? He, si hili somo sijui limehubiriwa lini kule kwa Sabato, lakini alileta Isaya sura ya ngapi? Hebu tuangalie Isaya sura ya 14, si ndio?
Isaya.
Ezekiel sura ya 28 mstari wa 2 hadi wa 6 na 12 hadi 17, na tutakuwa na Isaya 14 11 hadi 14. Tutasoma sawa? Haya, tunaanza. Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka, si ndio? Nao umesema mimi ni Mungu, nami nimeketi katika kiti cha Mungu kati ya bahari, lakini u mwanadamu wala si Mungu, ujapokuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu. Tazama, una hekima kuliko Danieli, hapana neno la asili watu wawezalo kukuficha. Kwa hekima yako na kwa fahamu zako umejipatia utajiri. Ukishakuwa tajiri, si unanunua magauni kila siku na masuti. Nawe umepata dhahabu na fedha katika hazina zako. Kwa hekima yako nyingi na kwa biashara yako umeongeza utajiri wako, na moyo wako umeinuka kwa sababu ya utajiri wako. Basi kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu, nasikia mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe waketia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako.
Akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa ujuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu, na kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza. Ewe kerubi ufunikaye, utoke katika mawe haya ya moto. Mstari wa 17. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, wewe umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Nasikia hapo jamani? Yaani hela inapoongezeka, hey, unaweza ukashangaa asubuhi unavaa suti ya rangi ya bluu, jioni, yaani kiburi. Na dhambi mbaya jamani ni nini? Kiburi, ubinafsi. Tuje kwenye Isaya, anasema hivi, fahari yako imeshushwa hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako. Funza wametandazwa chini yako, na vidudu vinakufunika. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi! Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Isaya 14:11 hadi 14. Hii ndiyo roho ya matajiri, ndiyo roho ya maraisi, ndiyo roho ya watu wanaopata pesa, kujitengeneza siku zote. Anakuwa na masanduku ya nguo 40, 30, Yani unasikia nilikuwa naambiwa rais wa wapi wa Zambia kwamba eti alikuwa sijui na suti 3,000, wakati kuna Wazambia hata shati hawana. Haya, hapa Tanzania ukaenda hapo Kenya, yani unakuta rais ni tajiri yani hata nguo hajui atavaa ipi. Kiburi, kujiinua. Yesu alikuwa na suti ngapi? Alikuwa na msafara wa magari na magari mangapi? Nini kinafuata kiburi na roho ya majivuno? Anguko, umizimu na uharibifu. Tatizo la kiburi ni kwamba hakihisi uhitaji, si ndio jamani? Wewe ukitaka kufanya sherehe watafute masikini. Tajiri mimi simkaribishi, maana ukimkaribisha anasema wali husi mimi hata yani kwanza, yani hata unanitia wali, anadharau.
Atadharau.
Lakini ukimpelekea maskini anathamini. Kwa mfano mimi niwaambia kwamba hizi nguo ambazo zinavunda kwenye masanduku yako, hayo magodoro uliyarundika hapo ndani yako, si wape maskini jamani, nao watakuombea kwa Mungu. Na ndio maana Yesu akasema ukifanya sherehe walike maskini na viwete na vigutu ili wakuombee kwa Mungu. Lakini hawa matajiri akili zao zilishahamia miguuni kwa sababu ya viburi. Hasema kwamba kiburi kinaona kwamba hatuna dhambi na hakuna hukumu. Mnasikia jamani? Ikiwa hakuna dhambi na wote tuko sawa, kwa nini tunahitaji Mwokozi? Kabla hatujachelewa, hebu tujinyenyekeze na kumpokea Yesu kama fungu letu. Mnasikia jamani? Na ndio maana nasema wewe uliye na masanduku 10, uliye na utajiri, toa wasaidie na nini wengine, maana tunakoelekea ni kubaya. Yaani amri ya Jumapili inapoenda kupitishwa, hayo masanduku sijui utayavaa saa ngapi? Nasema kiburi, mnasikia? Kiburi hutangulia uangamivu, si ndio? Na roho yenye kutakabali hutangulia maanguko. Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na maskini kuliko kugawanya nyara pamoja na wenye majivuno au wenye nini? Kiburi. Hiyo inatoka katika Mithali 16 mstari wa 18 hadi wa 19.
Na wewe nisomee Zaburi 10 mstari wa 3 na wa 4.
Inasema hivi: maana mdhalimu hujisifia tamaa ya nafsi yake na kumbariki mwenye choyo ambaye Bwana humchukia.
Ehe. Ehe.
Mdhalimu kwa kiburi cha uso wake hata mtafuta Mungu, Mungu hayuko katika mawazo yake yote.
Ehe. Nisomee na Mithali 8:13
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi pia na kichukia.
na Mithali 11:2.
Kijapo kiburi, kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu.
Kijapo? Ehe. Ehe. Na Mithali 13 mstari wa 10 nisomee.
Kiburi huleta mashindano tu, bali hekima hukaa nao wanaoshauriana.
Ehe. Asante. Na Mithali 29 mstari wa 23.
Kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa.
Haya. Na mjumbe wa Mungu anautoa ufafanuzi hivi: naliuliza maana ya mpepeto au mtikisiko niliyokuwa nimeuona, na nikaonesha kwamba ungesababishwa na ushuhuda yakinifu ulioletwa na shauri la shahidi mwaminifu kwa Walaodikia. Hawa walio na masanduku 30, wanaongeza digrii, wanaongeza magari, mchungaji ana nyumba 5 na za kupangisha, alishasahau hata kuambia watu kwamba Yesu anakuja. Anasema saa ya kupepetwa, saa ya kutingishwa na kuondolewa kwenye nini? Kwenye mstari. Na anasema na ushuhuda kama huu utamwongoza kuinua kiwango na kutoa ukweli ulionyooka. Wengine hawatastahimili ushuhuda huu wa moja kwa moja, watainuka dhidi yake, na hilo ndilo litakalosababisha mpepeto au mtikisiko kati ya watu wa Mungu. Mchungaji, mambo ya mavazi ni kitu gani? Kuna mchungaji siku moja akasema, wewe bwana unahubiri dhambi ya uzinzi wa nani? Wa Simon. Hubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika watatu ni kuacha dhambi, kuacha kiburi. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kwamba naliona kwamba ushuhuda wa shahidi mwaminifu haujafuatwa hata nusu. Nasikia jamani, watu wanaenda kujivalia tu, mashemasi wenyewe wana vimini. Ushuhuda mzito ambao hatima ya kanisa hutegemea umechukuliwa bila uzito, ikiwa haujapuuzwa kabisa. Ushuhuda huu lazima ufanye kazi ya toba ya kina. Wote wanaopokea kwa kweli watautii na kutakaswa. Christian Experience and Teaching, ukurasa wa 176. Tatizo la Laodikia ni kiburi, yaani kuhisi kwamba mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na masikini na kipofu na uchi. Ufunuo 3:17. Kiburi hakihisi uhitaji, na kwa hiyo huabudu na kutumikia kiumbe kuliko Muumba. Warumi 1:25. Hii ndiyo sababu ushuhuda wa shahidi mwaminifu hauthaminiwi. Tunahubiri hapa, watu wanarukaruka tu. Naambia angalia uungu uko hivi. Kwa nini? Walianza kupamba manini haya mahekalu yao, yani limwili lake limekuwa la thamani. Mwanamke anachukua masaa 3 ni kutengeneza nywele, sijui kujishebedua. Jamani, yani unamuuliza ebana, umesoma mafungu mangapi leo? Ni kukaa kwenye kioo tu anajiangalia. Lazima ushuhuda yakinifu utoke na kuambia tu, msipovaa vizuri, msipofanya matengenezo, imekula kwenu. Na hayo masanduku yenu mengi ya magauni yatauzia wapi? Tena wakati mwingine nasema, Mungu saidia hiyo bahari ya wapi? Ya Hindi ije ifukia hayo masanduku ambayo wameacha hata kuwapa masikini. Wanazidi kila mwezi wanunua gauni matatu manne matano na kujilemba tu wenyewe. Nasema hii ndiyo sababu ushuhuda wa shahidi mwaminifu hauthaminiwi. Mjumbe wa Mungu anasema hivi, Mungu anatupenda, lakini mitazamo kama hiyo inamhuzunisha sana. Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Ufunuo 3:20. Na ndio maana ukikubali kupunguza hiyo idadi ya masanduku ya, jamani, simu yalete jamani, tuyauze, tuchape huu ujumbe ili kusudi injili iende.
Maana kesho tu Yesu anakuja, naye atakuwa ya nani hayo yote uliyoyatafuta? Sema, je, ni lazima angojee kwa miaka mingi zaidi watu ambao watamtumikia bila masharti baada ya kutumikia ubinafsi? Anatusihi tutubu. Asema muungano huu na Kristo unapaswa kufanywa na wale ambao kwa asili wana uadui naye. Ni uhusiano wa utegemezi kabisa na kuingiwa na moyo wa kiburi. Hii ni kazi ya karibu na wengi wanaodai kuwa wafuasi wa Kristo hawajui lolote juu yake. Wanamkubali Mwokozi kwa mdomo, kwa jina tu, lakini sio kama mtawala pekee wa mioyo yao. The Faith I Live By, ukurasa wa 135. Toa pesa kwa ajili ya kazi. Oh, Yesu anakuja. Wanapoona haya mafuriko wao nadhani na miaka 500 tena anapanga, nataka niongezee nini? Niende huko niende Uingereza nikanunue suti ya paundi 500. Yani akili zimekuwa zimefanya nini? Zimezama katika dunia hii. Anasema mielekeo mibaya ya wanadamu ni migumu kuishinda. Vita ni vya kuchosha. Kila nafsi katika ugomvi inajua jinsi mashindano haya yalivyo makali, machungu kiasi gani. Mnasikia jamani, eh? Kila kitu kuhusu ukuaji wa neema ni kigumu kwa sababu viwango na kanuni za ulimwengu huingiliana kila mara kati ya nafsi na kiwango kitakatifu cha Mungu. IBD, si ndio jamani? Kitabu kile kile. Yaani ana magari 7, ana nyumba 9. Na namuuliza hivi, wewe pamoja na haya magari 7 ulishawahi kuendesha magari 7 kwa mpigo? Na yeye anasema ni msabato, anamngojea Yesu. Wewe unamngojea Yesu? Yesu ambaye hata shuka alikuwa hana. Kiburi ni ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu huweka sanamu kwenye kiti cha enzi cha mioyo yetu ambapo Mungu wa mbinguni anapaswa kuwa. Kiburi kinakuja kati yetu na Mungu. Na mjumbe wa Mungu anasema kwamba lazima tupate ushindi juu ya nafsi zetu, tusuribishe mapenzi na tamaa, na kisha huanza muungano wa nafsi na Kristo. Baada ya muungano huu kufanywa, unaweza kuhifadhiwa tu kwa bidii ya kudumu, ya dhati, yenye juhudi. Kila Mkristo lazima asimame macho daima, akitazama kila njia ya nafsi ambapo shetani anaweza kupata upenyo. Ni lazima aombe msaada wa kimungu na wakati huo huo apinge kwa udhabiti kila mwegemeo wa kutenda dhambi. Mmesikia huko jamani? Kwa ujasiri, kwa imani, kwa bidii ya kudumu anaweza kushinda. Lakini hebu akumbuke kwamba ili kupata ushindi lazima Kristo akae ndani yake na yeye ndani ya Kristo. The Faith I Live By, ukurasa wa 135. Kutokuwa tayari kusikia, kutafuta na kutii ushauri wa Mungu ni kiburi kinachozuia ushindi. Jinsi huyu ni mjumbe wa Mungu anaendelea kusema hivi, jinsi iliyo hiyo. Huyu ni Yeremia, sawa? Huyu ni Yeremia 13 mstari wa 9 hadi wa 10 na 17, anasema hivi: jinsi hiyo hiyo nitakiharibu kiburi cha Yuda, au tungesema SDA, na kiburi kikuu cha Yerusalemu. Watu hawa waovu wanaokataa kusikiliza maneno yangu, wanaokwenda kwa ushupavu wa mioyo yao na kufuata miungu mingine ili kutumikia na kuiabudu, watakuwa hali moja na mshipi huu usiofaa kwa lolote. Bali kama hamtaki kusikia, roho yangu italia kwa siri kwa sababu ya kiburi chenu, na jicho langu litalia sana na kutoka machozi mengi, kwa kuwa kundi la Bwana limechukuliwa hali ya kufungwa. Yeremia sura ya 13 mstari wa 9 hadi wa 10 na 17. Nisomee na wewe Marko 7 mstari wa 20 hadi 23.
Inasema hivi, akasema, kimtokacho mtu ndicho kimnajisi. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, Upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi.
Ehe, yani moyo ukiona mtu anarundika magauni mpaka 500, suti mpaka 200, pea za viatu mpaka zinauzia ndani, ndivyo alivyo moyoni. Huyo hata Yesu hayuko wapi? Hayuko pale. Haya, nisomee tena Yohana wa kwanza 2:15 hadi 17.
Inasema hivi: msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita
Pamoja na tamaa zake.
Bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Ehe, we vaa vaa tu hayo manguo yako narundika masanduku kesho. He, bahari ya Hindi inaweza ikawashukia hapo Mombasa au Dar es Salaam, yote yatafukiwa. Ole wenu msiyatoe, kazaneni kuridhika. Nisomee Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 hadi wa 8.
Inasema, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo.
Ulitoka tumboni mwa mama yako ukiwa uchi, hata wakakuvalisha chupi, wakakuvalisha sijui eti suti, wakakuvalisha sijui na nini, vitaliwa na mchwa, utarudi hivyo hivyo ukiwa uchi. Nasikia jamani, utakachorithi hapa duniani ni tabia, si ndio? Kile kiolezo template ndicho hicho. Kama ulikuwa mwovu uende motoni, kama ulikuwa mtakatifu uende mbinguni. Ndicho kitu cha kupigania. Utaua na kuridhika ni faida kubwa. Kuchagua kuwa na shukrani na kuridhika na njia rahisi na kamili ya Mungu ya kuvaa huongoza kwenye utii na maelewano naye. Kiburi cha uzima kinahusishwa kwa karibu na tamaa ya mwili na tamaa ya macho. Kujitumikia ni kwa ulimwengu na yote yatapita. Eh bana, wewe una simu ngapi bana?
Moja.
Kwa mfano kama una simu tano, unaweza ukazitumia zote?
Hapana.
Ukiwa na magari matano utaendesha yote kwa mpigo?
Hapana.
Una manyumba sita, kila nyumba ina makochi sijui na magodoro, unaweza ukakalia yote peke yako? Yaani nakwambia, yani shida ya mwanadamu kiburi na kujiinua. Anasema hivi, ikiwa umejitoa mwenyewe kwa ajili ya utumishi wa Mungu, unalenga kuthibitisha na kuishi kile kinachokubalika kwa Mungu. Huna haja ya kuwa na wasiwasi juu ya matokeo. Yesu alisema kwamba asema waangalieni ndege wa angani, hawalimi hawasuki, lakini Bwana anafanya nini? Anawalisha. Anasema yatosha maovu ya siku ya nini ya leo, kesho itajisumbukia yenyewe. Yani hayo maisha ya Wakristo wa namna hii wamekosekana. Ndio maana mafuriko yakija wanalia mpaka nini? He, mdomo wa juu unauona wote na meno. Kwa nini? Wamezoea ni kutengeneza tu pesa tu, kiburi. Na Mungu anaenda kukomesha kiburi cha ulimwengu huu. Kwa nini? Badala ya kumtukuza Mungu wanajitukuza wenyewe. Anaenda Marekani, anaenda sijui Uingereza, anafanya kazi ngumu, anakuja anajenga nyumba nzuri, hamwabudu Mungu. Kesho mafuriko yanakuja, lile ligorofa lake sijui nyumba yake nzuri inazamishwa, anasema landslide inafukia. Ye mwenyewe sijui mke wake au mtoto wamekwenda, ye mwenyewe miguu imeangukiwa na nini na linguzo, ni wakulia hapo hospitalini. Ulikuwa Mr. Somebody mheshimiwa, sasa ni Mr. Zero. Bora umtafute Mungu. Sasa, leo tu ni yako na ni fursa yako kuishi siku hii kwa ajili ya Mungu, si ndio jamani? Leo hii, kesho mwachie Mungu, utaua na kuridhika ni nini? Faida kuu. Anasema mjumbe wa Mungu, anasema ikiwa utamtafuta Bwana na kuongoka kila siku, ukitaka kwa uchaguzi wako wa kiroho kuwa huru na shangwe katika Mungu, ikiwa ukija kwa kibali cha moyo kwa wito wake wa neema, ukiwa umevaa nira ya Kristo, yani nira ya utii na huduma, manung'uniko yako yote yatatulizwa, magumu yako yote yataondolewa, matatizo yote ya kutatanisha ambayo yanakukabili sasa yatatatuliwa.
Thoughts from the Mount of Blessing, ukurasa wa 101. Asante Mungu, si ndio jamani? Yaani usijifiche, yani wasiwasi, asema msisumbukie mtakula nini, mtavaa nini, maana hayo mambo wa mataifa wanayatafuta. Angalieni ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Utiifu kwa mapenzi ya Mungu kama yanavyotolewa katika Biblia utatokeza tabia inayoundwa kwa kufuata kielelezo cha kimungu, na ndicho kitu pekee kitakachodumu. Wote wanaonyenyekea mioyo yao, wanaonyenyekeza mioyo yao mbele za Mungu watafundishwa na Mungu, si ndio jamani? Mjumbe wa Mungu naye anasema mama anapaswa kuwa na upendo mdogo kwa mavazi ya bandia katika nyumba yake na katika maandalizi ya mavazi yake kwa ajili ya maonesho, na anapaswa kuchukua muda kusitawisha ndani yake na katika watoto wake upendo kwa chipukizi nzuri na maua yanayofungua. Anaweza kuelekeza akili zao kwa muumba wao na kuamsha katika mioyo yao michanga upendo kwa Baba yao wa mbinguni ambaye amedhihirisha upendo mkuu kwao. Counsels to Parents, Teachers and Students, ukurasa wa 79. Mnasikia jamani? Mama wapeleke hata shambani watoto, kwenye bustani, wafundishe kwamba Mungu anatutaka tumtegemee yeye. Wao wanakaa na mafasheni, sijui crop top, sijui haya masuruali ya na milegezo bana, unajua milegezo wanafungia, yani mkanda unafungiwa chini ya matako.
Chini ya.
Yani ukiona vijana wote unaona chupi, jamani, eti wanapanda daraja hao jamani, na unabaki unasema hiki kizazi eti ndicho kiingia mbinguni. Binti za Sayuni, si ndio jamani? Hebu nisomee hapo. Inatoka katika Isaya 3 mstari wa 16 hadi wa 24, si ndio? Lazima tuyaseme yote leo. Na nisoma moja tu, nimeamua kukompile yote. Kama utapata nafasi nitapanua zaidi kwamba gauni unayotakiwa kushona mwana matengenezo ni ya namna hii. Shati kama ni shati na mbano, hapana. Hebu soma hapo kuanzia mstari wa 16.
Inasema hivi.
Soma kabisa kwa nguvu, wanawake wasikie, maana huu ni mtego kwao.
Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo
Binti za Sayuni wana nini? Ehe, namba 1. Ehe, na shingo Ehe, wanakuwa na vishingo wanatamani kuwa kama twiga, si ndio?
zilizonyoshwa,
Ehe.
na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha,
Ehe. Za madaha wanavyotembea na kuambia ni mlegezo tu, ehe.
Na anasema na kuliza njuga kwa miguu yao.
Na kuliza wana vikuku hapa chini ya miguu, si ndio? Ehe.
Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pele za utosini.
Kwa pele za si wanaenda saruni, hujaona wengine hata nywele zinakosekana. Endelea.
Na Bwana ataifunua aibu yao.
Ehe.
Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao na pete za masikio
Ehe. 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 Ehe, tena sio za masikio tu, wanaweka mpaka hapa kwenye pua. Ehe.
na vikuku na vya chini na taji zao na dusumari na mafurungu.
Vikuku ile mikufu ya miguuni, sawa? Ehe. Ehe. Wanakamkoba kadogo tu wanaweka kama kioo. Hujaona wanakwenda na kioo na kwa anajiangalia tu, anakaa kujitengeneza, na Biblia hata hawana.
Ehe.
Endelea. Tena wako kanisani, ana simu janja na kale ka kioo, hata Biblia hana.
Shedo mpaka lipustiki
Na kupaka lipstick hata wake za wachungaji. Endelea.
na vitambi na vibweta vya marashi na matalasimu na pete na azama.
Ehe, mstari wa 22.
Anasema na mavazi ya sikukuu
Ehe, kama ile Valentine Day wote wanavaa nyekundu ili wakazini sawa sawa.
na debwani na shali na vifuko na vioo vidogo
Ehe. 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 Na vioo, ehe, unaona vioo vidogo. Kumbe hata zamani hakuna jambo jipya chini ya ehe, na nini tena?
chini ya jua na kitani nzuri na vilemba na utaji.
Ehe. Ehe.
Hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri
Kutakuwa nini? Uvunda, sawa? Unakumbuka yule mwanamke mwingine alienda kule wapi? Kule Uturuki kwenda kuongeza makalio juzi juzi, si ndio? Hela zikapungua akafanya nini? Haya, wengine eti anaenda kuongeza nini, unakuta funza zinatoka hapa kwenye nini? Hebu endelea bwana.
kwenye kichwa.
Hakuna jambo jipya chini ya jua. Hiyo yote ni kiburi. Nataka makalio makubwa na matiti makubwa, yani fashion nini? Hii unasema hivi hao watu wamepagawa. Hebu endelea bwana.
Anasema na badala ya mishipi kamba.
Ehe. Si ndio baadaye mishipi nini?
Kamba.
Yaani anaisha kwenye ukimwi, si ndio? Endelea.
Anasema na badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa.
Upasi wameenda pale saluni, ndiye likofia lile dryer linachoma kabisa, mwisho nywele hazije, eh? Alafu anaweka na mercury, si ndio? Endelea.
Na badala ya kisibau mavazi ya kigunia.
Ehe. Si unapelekwa kaburini. Yule mrembo alienda kutengeneza si amezikwa huko huko. Ehe.
Na kutiwa alama mwilini kwa moto badala ya uzuri.
Ehe, unaona zile wanasema tattoo. Eh? Hiyo ni Isaya 3:16 hadi 24.
24.
Mjumbe wa Mungu naye anasema kwamba unabii wa Isaya 3 uliwasilishwa mbele yangu kama unaohusu siku hizi za mwisho, na makaripio yametolewa kwa binti za Sayuni ambao wamefikiria tu muonekano na maonesho. Testimonies for the Church Volume 1 ukurasa 270. Unasikia hapo jamani? Ufafanuzi unaoangazia kutoka kwenye leksikoni ya Kiebrania ambayo inatumika kwa baadhi ya maneno katika maandishi mazito yaliyo hapo juu umetolewa hapa chini pamoja na ufafanuzi wa kamusi ya Webster. Kwa mfano kiburi, si ndio? Kiburi, kupaa juu, si ndio? Kutukuka, kujivuna waziwazi na kwa dharau, eh? Natembea yani uko hivi yani unajiona kama kamungu kadogo, si ndio jamani? Kufanya juu zaidi, kuinua juu, kutamani, mgumu kudhibiti, asiye na nidhamu, mkorofi. Namba 2, mkali, mkatili, mkorofi. 3, mchafu au asiye safi. Danguro, kusababisha msisimko wa kijinsia, tamaa mbaya, mwenye tamaa mbaya. 4, asiye na huruma, asiye na utu, asiye na chokochoko au msingi wa haki, mwenye nia mbaya. 5, kutokuwa na udhibiti au mipaka kama cheo cha anasa, si ndio? Akishakuwa rais, akishakuwa waziri, anatembea anajiona kwamba ni Mungu mdogo, asijue kwamba Mungu akimgusa anakufa, eh? Ana walinzi, eh? Lakini wapi? Yani cheo cha anasa, fahari isivyofaa, fujo. 6, mtu aliyebembelezwa, kipenzi, eh? Tunasema ni peti, si ndio? 7, mtu mchafu au najisi. 8, kusimamisha, kutulia, kusawazisha, kudanganya, si ndio jamani? Madaha, unajua madaha anatembea ya nene, ulishaona kama yule Diamond Platnumz anavyotembea, hela iko, yani anajiona kwamba yeye hatakufa, kumbe kesho tu Mungu akigusa hivi maiti.
Kuringa.
Na unadhani tena watu wataenda kusema tunataka au anatuimbia muziki, lakini viburi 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 vimejaa. Madaha, kuathiri ulaini au umaridadi. Unajua madaha, wewe ni mzuri lakini unashinda kwenye kioo, ile pimple zikachunusu na katoboa. Yani jamani, wewe bwana ni mlaini, ni soft. 2, kusafiri kwa hatua fupi za kupendeza. Unajua hatua fupi wanavyotembea. Mungu ambaye huona moyo ametoa ufafanuzi wa wazi wa binti za Yerusalemu. Wanajishughulisha na mapambo ya kibinafsi na ya bandia. Mapambo yanapatana na mitazamo yao ya kihuni, kiburi, uasi, nia mbaya, uchoyo na uasherati. Na mjumbe wa Mungu anasema wengi leo wana vifuniko kwenye nyuso zao. Vifuniko hivi ni huruma na mila na desturi za ulimwengu ambazo huficha kutoka kwa utukufu wa Bwana. Mungu anatutaka tuweke macho yetu kwake ili tupoteze kuona mambo ya ulimwengu huu. Testimonies for the Church Volume 6 ukurasa 146. Mmesikia kwa jamani? Yaani ondoa hiyo miwani ya kuangalia kiulimwengu na suti 40. Hebu niambie kama na suti 40 kufika mwaka 2020 na 2030 utakuwa umeshazivaa zote. Aya, badala ya kuhurumia desturi na mazoea ya kilimwengu, Yesu angetaka tujipambe kwa kiasi na ustahivu kwa uzuri wa ziada wa matendo mema. Mesikia kwa jamani? Nisomee Timotheo wa kwanza 2:9 na 10.
Inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Mavazi ya nini?
Ya kujistiri.
Sio unapeleka mapaja nje nje na kitovu nje, alafu unasema eti na mimi nimevaa ni mshemasi. Wewe ni shetani. Unasikia jamani? Na ndio maana nasema ati hawa no ni Waadventista, ni Waadventista wa shilingi 2. Hawajui hata Waadventista. Mwadventista mimi Yaani naangalia, je, kutoka kwenye nywele mpaka chini umemwedit Mungu, umemhariri Mungu? Yaani nikiona eti anawanja naye yuko kanisani. Bana, Mungu alikuwa hawezi kumuumba mwanamke akiwa na makucha mekundu au ya njano?
Ameweza sema.
Lakini sasa shida hii yote ni nini? Nisomee Timotheo wa pili 2:9 hadi 10.
Anasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaoukiri uchaji wa Mungu.
Hizo tatuu zote unazoziweka zitakusaidia nini? Mungu angeweza kuwekea tatuu. Yaani anasema simple life, maisha rahisi, utakuwa na kuridhika. Anasema watazameni ndege wa angani. Anasema hata Solomoni katika fahari yake hakufananishwa na nini? Na yule ndege au lile ua ambalo linafanya nini? Linanyauka kesho. Wakati napoacha kuwa wana wa Mungu, si ndio jamani? Asema mjumbe wa Mungu anasema mara tu mtu yeyote anapokuwa na shauku ya kuiga mitindo ya ulimwengu ambayo hawaishindi mara moja, punde tu Mungu anapokoma kuwakubali kama watoto wake. Yaani mnaposhinda kushinda mitindo ya ulimwengu, Mungu anakoma kuwakubali kama watoto wake. Testimonies for the Church Volume 1 kurasa 137. Na anaendelea kusema kwamba naliona kwamba wazazi wasipokuwa macho kwa maslahi ya milele ya watoto wao, kwa hakika watapotea kwa kutojali kwao. Na uwezekano wa wazazi hawa wasio waaminifu kuokolewa wenyewe ni mdogo sana. Watakuwa kama Eli, si ndio? Wazazi naliona wanapaswa kuwa mfano, wanapaswa kutoa ushawishi mtakatifu katika familia zao. Wanapaswa kuacha mavazi yao yawe ya kiasi, tofauti na ulimwengu unaowazunguka. Walimwengu ana masanduku 40, wewe una masanduku 60. Haya, na wasabato wengi wana mpaka guest house, watu wanazini humo, alafu anasema eti na mimi naenda mbinguni. Mbingu ya wapi? Mjumbe wa Mungu anasema, anaenda kusema hivi, unapaswa kukemea kiburi kwa watoto wako ikiwa unathamini maslahi yao ya milele. Kwa uaminifu kemea kiburi hiki na usikihimize kwa tendo au neno. Naliona kwamba kiburi hiki lazima kiondolewe katika familia zetu. Lo, kiburi nilichoonyeshwa kwangu cha wale wanaodai kuwa watu wa Mungu kimeongezeka kila mwaka mpaka haiwezekani kuwatofautisha wanaodai kuwa washika Sabato kutoka katika ulimwengu wote unaowazunguka. Spiritual Gifts Volume 4B ukurasa wa 21. Mnasikia jamani? Ili injili iwaokoe watu kutoka dhambini, ni lazima iwe na nguvu ya kuongoa kiburi. Kanisa la mwisho lazima lihimize kanuni zinazopunguza kiburi. Ikiwa kanisa halina nidhamu dhidi ya kiburi cha mavazi, halistahili kuitwa la Kikristo. Mnasikia hapo jamani? Kanisa la mwisho lazima lijiweke wakifu kabisa ili kumfuata Yesu, la sivyo mlango wa rehema utafungwa kwao. Mnanisikia huko jamani? Mnanisikia jamani? Huenda hili ni hubiri la mwisho na wengine mtavamiwa na mafuriko na hayo masanduku yenu na viburi vyenu na tugali tote tunafukiwa. Tunapaswa kumshukuru Mungu kwa msalaba wa matengenezo ya mavazi ili kutusaidia kujua mioyo yetu wenyewe na kupata ushindi dhidi ya kiburi cha kuonekana. Tunapoinua msalaba, tunaona unatuinua. Ushindi katika eneo moja utatusaidia kupata ushindi dhidi ya kiburi katika maeneo mengine kama vile kiburi cha tabaka letu, mali, talanta, nafasi, maoni, kujifunza au kiroho. Laiti tungeweza kuchukia kabisa dhambi zetu za kiburi na kwa bidii na sala kuziondoa milele katika mioyo, kutoka mioyoni mwetu, nyumba na makanisa yetu.
Usafi wa moyo ungetupatia nafasi ya kufurahia ushirika wa wazi usioingiliwa na Mwokozi wetu binafsi. Tuko pamoja jamani? Na mjumbe wa Mungu anasema hivi, mazingira hayawezi kufanya matengenezo, si ndio jamani? Mazingira, circumstances, si ndio? Ukristo unapendekeza matengenezo katika moyo. Kile ambacho Kristo anafanya ndani yake kitafanyiwa kazi chini ya amri ya akili iliyoongoka. Mpango wa kuanzia nje na kujaribu kufanya kazi ndani daima umeshindwa na daima utashindwa. Mpango wa Mungu na wewe ni kuanzia kwenye kiti chenyewe cha magumu yote, yaani moyo, na kisha kutoka moyoni utatoa kanuni za haki. Matengenezo yatakuwa ya nje na ya ndani. Counsels on Diet and Foods, ukurasa wa 35. Umesikia huko jamani? Mjumbe wa Mungu anaenda kusema kwamba hakuna haja ya mtu kuogopa kwamba nitafanya matengenezo ya mavazi moja ya masomo yangu makuu tunaposafiri kutoka mahali hadi mahali. Wale ambao wamenisikia juu ya jambo hili watalazimika kuifanyia kazi nuru ambayo tayari imetolewa. Nimefanya wajibu wangu, nimetoa ushuhuda wangu, na wale ambao wamenisikia na kusoma niliyoandika lazima sasa wabebe jukumu la kupokea au kukataa nuru iliyotolewa. Wakiamua kujitosa kuwa wasikiaji na wasahaulifu na sio watendaji wa kazi hiyo, wanajihatarisha wenyewe na watawajibika kwa Mungu kwa ajili ya njia wanayofuata. Niko wazi, sitamhimiza yeyote na sitamhukumu yeyote. Hii siyo kazi niliyopewa. Mungu anawajua watoto wake wanyenyekevu, walio tayari, watiifu, na atawathawabisha au atawazawadia kulingana na utendaji wao wa uaminifu wa mapenzi yake. Kwa wengi matengenezo ya mavazi ni rahisi sana na ya kufedhehesha kuwasilishwa. Hawawezi kuinua msalaba. Mungu anafanya kazi kwa njia rahisi kutenganisha na kutofautisha watoto wake na ulimwengu. Lakini wengine wamejitenga na usahili wa kazi na njia za Mungu kiasi kwamba wako juu ya kazi, sio ndani yake. Unanisikia hapo jamani? Mjumbe wa Mungu anaenda kusema kwamba nalirejeshwa kwenye Hesabu sura ya 15 mstari wa 38 hadi wa 48 inayosema hivi. Nisomee hapo bwana, au kasehemu kadogo tu.
Inasema hivi:
Mpaka nitakapokuambia ishi hapo. Nena.
Nena na wana wa Israeli na kuwaagiza ya kwamba wajifanyie vishada katika ncha za nguo zao katika vizazi vyao, tena ya kwamba watie katika kila kishada cha kila ncha nyuzi za rangi ya samawi, nacho kitakuwa kwenu ni kishada, ili mpate kukiangalia na kuyakumbuka maagizo yote ya Bwana na kuyafanya, tena kwamba msiende kutangatanga anasema kuandamana
Kuandama.
kuandama mioyo yenu wenyewe na macho yenu wenyewe, ambayo mlikuwa mkiyaandama kwa uasherati hapo kwanza, ili mpate kukumbuka na anasema ili mpate kukumbuka na kuyafanya maagizo yangu yote na kuwa watakatifu kwa Mungu wenu. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewaleta kutoka nchi ya Misri, ili kwamba niwe Mungu wenu. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Ishia hapo kwanza. Unasikia? Hapa Mungu aliamuru kwa uwazi utaratibu rahisi sana wa mavazi kwa wana wa Israeli kwa kusudi la kuwatofautisha na mataifa yanayoabudu sanamu yaliyowazunguka. Wakati walipotazama upekee wao wa mavazi, walipaswa kukumbuka kwamba walikuwa watu wa Mungu wanaoshika amri na kwamba alikuwa amefanya kwa njia ya kimuujiza kuwatoa kutoka utumwani Misri ili kumtumikia yeye, kwa watu watakatifu kwake. Hawakupaswa kutumikia, nasikia, matamanio yao wenyewe na kuiga mataifa ya waabudu sanamu yaliyowazunguka, bali kubakia kuwa watu wa pekee Waliojitenga, ili wote waliowatazama waseme, hawa ndio wale ambao Mungu aliwatoa katika nchi ya Misri kushika sheria ya amri 10. Mwisraeli alijulikana kuwa hivyo mara tu alipoonekana, kwa kuwa Mungu kupitia njia rahisi alimtofautisha kuwa wake. Unasikia jamani? Wakati mwingine nikipanda gari namwangalia mwanamke, naangalia hana nini? Hajaweka lipstick, hana wanja, gauni refu. Baadaye huwa nikikaribia kushuka gari namwambia, we mama ni Msabato? Anasema umejuaje? Yaani mama wa Kisabato anavyovaa, ukishaona huyo ni Msabato tu. Lakini kama amemwedit, amemhariri Mungu kutoka huku juu, nasema huyo naye ni Msabato. Mjumbe wa Mungu anaenda kusema kwamba agizo lilitolewa na Mungu kwa wana wa Israeli la kuweka kishada cha bluu katika mavazi yao ambalo na lilikuwa na kusudi la kutokuwa na ushawishi wa moja kwa moja kwa afya zao, kama vile tu Mungu angewabariki kwa utii. Na kishada hicho kingeweka katika kumbukumbu zao madai ya juu ya Yehova na kuwazuia wasichangamane na mataifa mengine. Unaenda saluni na mpagani yupo. Bwana, na Wasabato nao wanaenda kwenye saluni. Asema kuungana katika, unasikia, karamu zao za ulevi. Nenda kitchen party, wote wapo. Bana, na ninyi ni Wasabato. Na kula nyama ya nguruwe na vyakula vya anasa vinavyodhuru afya. Sasa Mungu angetaka watu wake waasilishe mavazi ya matengenezo, sio tu ili kuwatofautisha na ulimwengu kuwa watu wake wa pekee, bali kwa sababu matengenezo katika mavazi ni muhimu kwa afya ya kimwili na kiakili. Watu wa Mungu kwa kiwango kikubwa wamepoteza upekee wao, na hatua kwa hatua wamekuwa wakiiga ulimwengu na kuchanganyika nao hadi wamekuwa kama wao kwa njia nyingi. Jambo hili halimpendezi Mungu. Anawaelekeza kama alivyoagiza wana wa Israeli hapo kale, watoke katika ulimwengu na waache mazoea yao ya kuabudu sanamu, wasiifuate mioyo yao wenyewe, maana mioyo yao haijatakaswa, au macho yao wenyewe ambayo yamewafanya wamwache Mungu na kuungana na ulimwengu. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kwamba lazima kitu fulani kitokee ili kupunguza kushikilia kwa watu wa Mungu ulimwengu. Matengenezo ya mavazi ni rahisi na yenye afya, lakini kuna msalaba ndani yake. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya msalaba na kuinama kwa furaha kuinua. Tumeunganishwa sana na ulimwengu kiasi kwamba tumepoteza mtazamo wa msalaba na hatuteseki kwa ajili ya Kristo. Nasikia huko jamani? Hatupaswi kutaka kuvumbua kitu fulani cha kutengeneza msalaba. Lakini ikiwa Mungu anatuletea msalaba, tunapaswa kuubeba kwa furaha. Katika kukubali msalaba, tunatofautishwa na ulimwengu ambao hautupendi na kudhihaki upekee wetu. Kristo alichukiwa na ulimwengu kwa sababu hakuwa wa ulimwengu. Je, wafuasi wake wanaweza kutarajia kupata maisha bora kuliko Bwana wao? Yesu si alichukiwa? Wewe ndio nataka wakukaribishe. Tukipita bila kulaumiwa au kukunjua uso kutoka kwa ulimwengu, tunaweza kuingiwa na hofu, kwa kuwa ni kujifananisha kwetu na ulimwengu ndiko kunakotufanya tufanane nao kiasi kwamba hakuna kitu cha kuamsha husuda au ubaya wao, hakuna mgongano wa roho. Ulimwengu unadharau msalaba, kwa maana neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Wakorinto wa kwanza 1:18. Lakini mimi hasha, nisione fahari juu ya kitu chochote isipokuwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa huo ulimwengu umesulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Wagalatia 6:14. Testimonies for the Church, Volume 1, kurasa 525. Umesikia huko jamani?
Yesu mfano wetu, Yesu kielelezo chetu.
Chetu.
Na karibia hapa mwisho. Ngoja tugeuze usikivu wetu kutoka kwenye shida zetu hadi suluhisho. Yesu alikuja kuwa kielelezo chetu, lakini sio kwa muonekano wa nje. Luka 17 mstari wa 20. Unaweza ukaangalia pambizo ina ufafanuzi. Kwa mioyo inayopenda ulimwengu hakuwa na uzuri hata tumtamani. Isaya 53 mstari wa wanakuona wewe msichana eti yeye mrembo kweli. Yesu alikuwa anatamanika. Hata hii wanaotuletea picha ni kuchora chora, yaani alikuwa ni sura la kawaida tu. Hebu unasikia jamani? Asema hakuwa na uzuri hata tumtamani. Isaya 53 mstari wa 2, nenda kaisome. Alizaliwa katika holi la ng'ombe. Mati bilionea anazaliwa katika holi la Ehe.
ng'ombe.
Aliishi katika umaskini na alifuata kazi ya hali ya chini. Mavazi yake yalikuwa rahisi na ya kawaida. Mjumbe wa Mungu anasema kwamba Wayahudi walikuwa wamekataa kumpokea Kristo ambaye mavazi yake ya kukwaruza na mara nyingi yakiwa na madoa kutokana na safari yalifunika moyo wa upendo wa kimungu. Acts of the Apostles kurasa 100 na hata pasi hakuwa nayo bana. Pasi ya kunyosha nguo hakuwa nayo. Si ndio jamani? Jamani, yani nguo ni kufua tu, anaendelea na safari ya kuhubiri. Wewe unarundika masanduku 40 ya nguo, sijui na suti, alafu unasema na mimi naenda mbinguni. Nisikilize sasa leo nakuletea ukweli wenyewe. Ikiwa tutajinyenyekeza kwa mwongozo na upendo wa Yesu wenye hekima na kujitupa wenyewe juu ya kilio chake cha rehema, Bwana niokoe, vinginevyo naangamia, atatusaidia na kutuokoa kutokana na kumkataa kwa sababu ya kuonekana kwake. Nasikia jamani? Nisikilize, uangalie makuhani kipindi hicho, si ndio? Na yeye ulinganishe na Mafarisayo na makuhani wa kisasa, hao wachungaji wa SJ sijui na ile mavazi ya kumeremeta na yeye. Anasema hivi mjumbe wa Mungu, tofauti kati ya Yesu na kuhani mkuu walipokuwa wakizungumza pamoja ilionekana. Mtukufu mkuu wa hekalu alikuwa amevaa mavazi ya kitajiri na ya thamani. Juu ya kichwa chake kulikuwa na tiara inayomeremeta au inayometameta, si ndio? Ile kofia inayofanya kwa Kubeba kwake kulikuwa na fahari. Nywele zake na ndevu zake ndefu zilizotiririka zilikuwa na mvi kutokana na umri. Muonekano wake uliwashangaza watazamaji. Mbele ya mtu huyu mtukufu alisimama mkuu wa mbinguni. Unasikia? Unaona unaanza kuchora, huyu ana suti nzuri, huyu mwingine hata nguo yake haijapigwa nini? Pasi. Bila mapambano au maonesho. Mnasikia? Bila mapambo au Hiyo suti yake aliweka ameweka sijui na kinini, sijui kanaonyesha Seventh Day Adventist, sijui na katai, hakuwa na vyovyote hivyo.
maonesho.
Yaani nguo yake ni kaukanikuvae, yani hapigi pasi, kila siku ni kutundika tu na kupiga injili. Sasa wanaonekana hapa, yani utu wa ndani ndio uliomuinua na wote waliangalia. Sasa nani wa Mungu kati ya hawa wawili? Nisikilize sasa. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: mavazi yake yalikuwa yamechafuka kwa kusafiri. Uso wake ulikuwa wa rangi na ulionyesha huzuni ya uvumilivu, lakini kilichoandikwa pale kilikuwa utu na ukarimu ambao ulitofautiana kwa ajabu na hali ya kiburi ya kujiamini na hewa ya hasira ya kuhani mkuu. Kama wama president anajiona ni Mungu, wao wana matengenezo kitu gani? Utadhani yeye ni Mungu, asijue kwamba Mungu akimgusa tu kesho anakufa. Na hayo masuti yake hayo masanduku sijui 40 sijui atamwachia nani. Wengi wa wale walioshuhudia maneno na matendo ya Yesu hekaluni tangu wakati huo walimweka ndani ya mioyo yao kama nabii wa Mungu. Unasikia? Yaani commanding personality, kwamba huyu mtu hata kama hana mali lakini anawakilisha serikali ya mbinguni. The Desire of Ages ukurasa 594. Na wewe nisomee hapo, nisomee, ngoja, nisomee Gospel Workers ukurasa 393. Alafu na Isaya 53 mstari wa 2. Soma hapo.
Mjumbe wa Mungu anasema hivi, nguo zake zilikuwa na
Ehe, nguo zake na vumbi, si ndio? Wala sio kwamba ana gari yenye kiyoyozi, hana gari, eh? Hata punda yenyewe alienda kwa azima. Hawa wana mafarasi, wana mapajero mengi tu. Hey, nguo zake
Anasema nguo zake zilikuwa na vumbi na madoa ya safari, na sura yake haikuwa ya kukaribisha.
Ehe, yani ule mvuto kwamba eti mheshimiwa ikaa hapa mpaka wanamfungua havikuwepo. Eh? Hiyo ni nini? Gospel Workers ukurasa wa 393.
93.
Isaya 53 mstari wa 2 wa pili anasemaje?
Anasema yeye hana umbo wala uzuri, wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani.
Hana umbo wala ehe Ehe, yani wewe ukiona unatamanika, wewe uko nje ya nani? Yani huyu mfalme wa ulimwengu aliumba vitu vyote, anasema tunapomuona ni uzuri wa ndani, lakini kwa nje hata hizo picha wanazozichora sio zenyewe.
Uko nje ya
Yani alikuwa hana ile kwamba eti super handsome man, haikuwepo. Anasema hakuna mtu anaweza kumwona Yesu na maisha yake sahili na kuchagua kumfuata, na wakati huo huo kutamani kufanya onesho la yeye mwenyewe kwa kuonesha kimwili, mavazi, mapambo, talanta au kitu kingine chochote. Nasikia jamani? Nina digrii 5 na mke wangu mrembo. Nina digrii. Jamani, wewe na unaenda mbinguni. Hawa ndio Mafarisayo na ndio nani? Makuhani, si ndio jamani? Anasema katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Zaburi 34 mstari wa 2. Roho ya Kristo na roho ya kiburi na kujionesha ni kinyume moja kwa moja. Majivuno yetu pekee yanapaswa kuwa ya Mungu na ukweli wake wa thamani. Na hebu nisomee Wafilipi 2:5 mstari 2 mstari wa 5 hadi wa 8. Iweni na nia hiyo hiyo. Soma hapo.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwa, anasema ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu.
Yani maana yake alikuwa Mungu kabisa, si ndio?
Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho,
Yani akaamua kuachilia nini? Uungu wake.
Bali alijifanya kuwa hana
Hana utukufu, si ndio?
Akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina.
Wafilipi 2:5 hadi Yesu anajinyenyekeza, selfless service.
8.
Shetani kiburi, kiburi. Na ndio wanadamu wote wanaomfuata shetani wana masanduku 40 ya suti, mipea 200 za viatu, magari 80. Hapo anasema na mimi naye ni Mkristo. Hakuna kitu. Anasema tukishindwa kuwa na roho ile ile, sisi sio wake. Nisomee Warumi 8:9.
Anasema basi mtu awaye yote asipokuwa na roho wa Kristo si wake.
Huyo si Yani wewe una eti mimi ni mchungaji ana nyumba 7 za kupanga. Sijui ana mansheni. Yesu alikuwa na nyumba ngapi za kupanga? Homeless wanderer, mtangatangaji asiyekuwa na kikao. Halafu wewe unasema eti na mimi ni Mkristo. Hakuna Ukristo. Yaani fashion, mitindo unatakiwa kuiacha. Anasema tunapotembea katika uwepo wake tunahisi kisirika kwamba kiburi hakifai. Unyenyekevu tu ndio unafaa. Tunapoishi kana kwamba tuko kwenye uwepo wake kwa imani, tutahisi dhambi zetu na udhalilishaji. Mfiduo usiofaa utaonekana na kuhisiwa kuwa haufai kabisa. Kumtazama Yesu kutaondoa upendo wa vitu hivi kutoka mioyoni mwetu. Eti na suti 40. So wote kwa hiyo vitu vyote ambavyo havifanani naye lazima viachwe na visalimishwe kwa hiari. Mtazamo wetu kuelekea ubatili unaonesha ni kwa kadiri gani tumefahamu hali yetu ya dhambi na tumefikia hatua gani katika kumkubali Kristo. Unapotumia wakati wa thamani kurembesha na kupamba mavazi yako, nakumbuka kwamba mfalme wa utukufu alivaa vazi tupu lisilo na mshono. Ninyi mnaojichosha katika kushona, Kupenyeza, kupaka rangi, kujipaka wanja na tatuu na kujipamba ili kufurahisha macho. Tafadhali kumbukeni kwamba Yesu alitumia usiku kucha akikuombea. Alihisi udhaifu wa asili zetu ili kupinga majaribu ya adui juu ya mambo yale yale ambayo umeshindwa. Tuje kwa Yohana nani? Tumemaliza Yesu, nakuja kwa Yohana Ehe, Yohana Mbatizaji, aina ya watu wa Mungu mwishoni, si ndio jamani?
Mbatizaji. Mm.
Ujumbe wa Yohana Mbatizaji wa toba ulikuwa mfano wa ujumbe utakaotolewa kabla tu ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Yohana Mbatizaji alikuwa wazi na mwenye maamuzi, kwa sababu wale waliomjua Kristo alipotembea duniani walikuwa wakiamua hatima zao za milele kwa jinsi walivyoitikia nuru iliyoangaza kwenye njia yao. Aliweka shoka kwenye shina la miti, Mathayo 3:10. Leo ni lazima ujumbe wetu uwe wa mlengo zaidi na wa haraka zaidi. Ujumbe wa Mungu anasema ujumbe wangu utakuwa wa mlengo zaidi na zaidi kama ulivyokuwa ujumbe wa Yohana Mbatizaji, hata kama utanigharimu maisha yangu, watu hawatadanganywa. Special Testimony Series A namba 12 ukurasa wa 14. Anaendelea kusema hivi, wakati Roho wa Mungu kwa ujumbe wa karipio anatangaza hii kuwa hali yake, hawezi kuona kwamba ujumbe huo ni wa kweli. Je, kwa hiyo anapaswa kukataa onyo hili? Hapana. Mungu ametoa ushahidi wa kutosha ili wote wanaotaka kufanya hivyo wapate kujiridhisha kuhusu tabia ya shuhuda, na wakishazikubali kuwa zimetoka kwa Mungu, ni wajibu wao kukubali kukemewa, ingawa wao wenyewe hawauoni ubaya wa mwenendo wao. Ikiwa wangetambua hali yao kikamilifu, kungekuwa na haja gani ya kukemewa? Hata napokemea, acha hayo masanduku yote unayorundika, nina mahali niliposimamia, muda umekwisha. Wewe kaa kuweka miaka 10 utakutilizwa. Mjumbe wa Mungu anasema kwa sababu hawajui hali, Mungu kwa rehema huiweka mbele yao ili watubu na kufanya matengenezo kabla hawajachelewa. Wale wanaodharau onyo wataachwa katika upofu ili wajidanganye, lakini wale wanaolizingatia na kwa bidii kufanya kazi ya kutenganisha dhambi zao kutoka kwao ili wapate neema zinazohitajika, watakuwa wanafungua mlango wa mioyo yao ili Mwokozi mpendwa apate kuingia na kukaa nao. Wale walio na uhusiano wa karibu zaidi na Mungu ni wale wanaoijua sauti yake anapozungumza nao. Wale walio wa rohoni hutambua mambo ya rohoni. Hawa watahisi shukrani kwamba Bwana ameonyesha makosa yao. Kama ninavyowaambia, acha kurundika hayo manguo yasije yakagarikishwa na mafuriko yanayokuja Nairobi, Dar es Salaam, Mwanza, halafu kasema ningejua nikawapa masikini. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 682. Rehema ya mwanadamu itafungwa hivi karibuni. Kabla ya ujio wa pili wa Kristo, kila mtu kwenye sayari ya dunia atakuwa amefikia uamuzi wa mwisho, na hakuna hata mmoja wetu anayejua ni kwa muda gani. Usalama wetu pekee ni kuwa sawa na Mungu. Mjumbe wa Mungu anasisitiza kwamba katika wakati wa Yohana Mbatizaji, tamaa ya mali, si ndio, na iliyopo sasa hivi, na kupenda anasa na kujionesha vilikuwa vimeenea. Kwa maisha yake ya kujinyima na mavazi yake ya kawaida, angekemea kupita kiasi kwa wakati wake. The Desire of Ages ukurasa wa 100. Nasikia jamani? Na gari 5, na kiwanda. Hivyo sio ambavyo Yesu anavitafuta. Hivyo wanavitafuta watu wa dunia. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kwamba walikuwa wamemsikiliza siku baada ya siku alipokuwa akikemea dhambi zao, na kila siku kusadiki kwamba alitumwa, nasikia, na mbingu kuwaimarisha. Nasikia jamani, kwamba alitumwa na mbingu kufanya nini? Kuwaimarisha. Lakini ni nani huyu aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji? Katika mavazi yake na kuonekana kwake hapakuwa na chochote kilichoashiria cheo.
Ni dhahiri alikuwa mtu wa kawaida aliyevalia kama wao katika mavazi ya unyenyekevu ya maskini. The Desire of Ages kurasa 137. Jioni alijitenga mwenyewe kutoka kwa marafiki na kutoka kwa anasa za maisha. Usahili wa vazi lake, vazi lililofumwa kwa singa za ngamia, lilikuwa kemeo la kudumu kwa ubadhirifu na maonesho ya makuhani wa Kiyahudi na watu kwa ujumla. Mnasikia hapo jamani? Counsels on Diet and Foods ukurasa wa 71. Mavazi ya Yohana mara nyingi kuoneshwa na wasanii kama vazi dogo lenye ukubwa wa apron lililowekwa kwenye bega moja. Huu ni upotoshaji mkubwa. Mnasikia huko jamani? Yohana alivaa vazi la singa za ngamia. Sufu ilikuwa nyuzinyuzi zinazotumika mara nyingi katika mavazi ya Kiyahudi, na ngamia chini ni sufu laini nyepesi yenye ubora wa hali ya juu. Mkanda wake ulitengenezwa kwa ngozi ya wanyama, tungesema nini? Leather. Unaweza ukaangalia katika Marko 1:6. Tunapomalizia, Nabii Malaki anatangaza, si ndio? Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao. Hapa nabii anaeleza tabia ya kazi hiyo, wale wanaopaswa kutayarisha njia kwa ajili ya ujio wa pili wa Kristo wanawakilishwa na Eliya mwaminifu, kama vile Yohana alivyokuja katika roho ya Eliya kuandaa njia kwa ajili ya ujio wa kwanza wa Kristo. IBD kitabu kile kile. Katika wakati huu wa kuogofya, kabla tu Kristo hajaja mara ya pili, wahubiri waaminifu wa Mungu watalazimika kutoa ushuhuda wa wazi zaidi kuliko ule uliotolewa na Yohana Mbatizaji. Na ndio maana anasema nyoka, hata kama unakatwa nini kichwa. Gospel Workers ukurasa wa 92 na wa 90. Akina baba na waume, ninyi kama Eliya mna wajibu maalum kwa familia zenu kuongoza kuitii njia ya Bwana kwa kielezo na maagizo. Pamba injili ya Kristo kwa mavazi rahisi yanayofaa. Kabla hatujawa tayari kwa ajili ya kuja kwa Yesu, ni lazima moyo wako ugeuzwe katika upendo wa kweli na uaminifu kwa mke na watoto wako, na mioyo yao lazima iitikie kwa utii na ushirikiano wa hiari ili kutii mapenzi ya Mungu kupitia uongozi wa akili na maelekezo katika kanuni zinazofaa. Tunahitaji msaada wako. Kuhusu Abrahamu mwaminifu alisema, kwa maana mimi namjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili Bwana akamtimizie Ibrahimu hayo aliyonena juu yake. Mwanzo sura ya 18 mstari wa 19. Ibrahimu alikuwa mwaminifu kutoa mfano sahihi na kuamuru watu wa nyumbani mwake kuishika njia ya Bwana. Je, umeamua? Je, utavaa kwa ajili ya Yesu au kwa ajili ya ulimwengu? Kwa neema yake nataka kushika njia ya Bwana kwa kuvaa kwa ajili ya Yesu. Anasema, nisomee Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 9.
Neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hukamilishwa katika udhaifu.
Ehe. Ehe. Bana, tangu fika hapo unaona nabadilisha nguo mara ngapi? Kwanza mimi nguo hazimo kichwani. Mimi ninachojaribu ni kustiri nini?
Kustiri mwili, sio kupendeza kwa kung'aa.
Siku zinaenda. Ya eti yetu wanione, wakuone wewe ni nani bwana? Mungu anaweza kugusa tu, eh? Waheshimiwa wangapi wamekufa hata kama walitembezwa Tanzania yote na kwenye gari special watu wakali si wamekufa tu. Mtii Mungu. Anasema shetani sasa anatumia kila mbinu katika wakati huu wa kutia muhuri ili kuzuia mawazo ya watu wa Mungu kutoka kwenye ukweli wa leo na kuwafanya wayumbishwe. Naliona kifuniko ambacho Mungu alikuwa anafunika juu ya watu wake ili kuwalinda wakati wa taabu, na kila nafsi iliyoamua juu ya ukweli na iliyo safi moyoni ingefunikwa kwa kifuniko cha Mwenyezi.
Shetani alijua hili na alikuwa akifanya kazi kwa uwezo mkuu ili kuweka akili za watu wengi kadiri ambavyo angeweza kuyumbayumba na kutolijua na kutotulia juu ya ukweli. Baadhi ya hawa mawakala wa shetani walikuwa wakiathiri miili na baadhi ya watakatifu, yani wale ambao hangeweza kuwadanganya na kuwavuta mbali na ukweli kwa ushawishi wa kishetani. Laiti wote wangeweza kuiona jinsi Mungu alivyonifunulia ili wapate kujua zaidi hila za shetani na kuwa macho. Na aliona kwamba shetani alikuwa akifanya kazi kwa njia hizi ili kuvuruga, kudanganya na kuwavuta watu wa Mungu. Sasa hivi katika wakati huu wa kutia muhuri, naliona wengine ambao hawakuwa wamesimama kidete kwa ukweli wa leo. Magoti yao yalikuwa yakitetemeka na miguu yao ikiteleza, kwa sababu hawakuwa wamesimama imara kwenye ukweli, na kifuniko cha Mwenyezi Mungu hakikuweza kuvutwa juu yao huku wakitetemeka hivyo. Shetani alikuwa akijaribu kila ustadi wake kuwaweka pale walipokuwa, mpaka kuwekwa muhuri kulipokwisha, mpaka kifuniko kilipowekwa juu ya watu wa Mungu na kuachwa bila pa kujikinga kutokana na hasira kali ya Mungu. Katika mapigo saba ya mwisho, Mungu ameanza kuweka kifuniko hiki juu ya watu wake, na hivi karibuni kitavutwa juu ya wote ambao watakuwa na kimbilio katika siku ya machinjo. Mungu atafanya kazi kwa uwezo kwa ajili ya watu wake, na shetani ataruhusiwa kufanya kazi pia. Early Writings, kurasa wa 43 na wa 44. Hebu mtafutaji mwenye akili na yule ambaye angejua mwenyewe kilicho kweli atumie nguvu zake za akili kutafuta kweli kama ilivyo ndani ya Yesu. Kupuuza kwa aina yoyote hapa ni kuhatarisha nafsi. Lazima tujue kibinafsi masharti yaliyowekwa ya kuingia katika uzima wa milele. Ni lazima tujue binafsi sauti ya Mungu ni nini ili tuishi kwa kila neno litokalo katika kinywa chake. Hatuwezi kuruhusu maswali haya yatatuliwe kwa mawazo ya mtu mwingine au uamuzi wa mwingine. Ni lazima tuchunguze maandiko kwa uangalifu, kwa moyo ulio wazi, ili kupokea nuru na uthibitisho wa kweli. Hatuwezi kutumaini wokovu wa roho zetu kwa wachungaji, kwa mapokeo yasiyo na maana, kwa mamlaka za kibinadamu au kwa kujifanya. Ni lazima tujue wenyewe kile ambacho Mungu amesema. Bwana anadai kwa hakika kutoka kwa kila Mkristo ujuzi wa akili wa maandiko. Review and Herald, Machi 8, 1887, aya kwanza. Anamalizia kwa kusema kwamba sasa ni wakati wa kujiandaa. Muhuri wa Mungu hautawekwa kamwe kwenye paji la uso la mwanaume au mwanamke mchafu. Christian Experience and Teachings of Ellen G. White, ukurasa wa 191. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Na wengine atasema kwani mavazi leo ni kilio kikuu? Ndio, ni kilio kikuu. Wewe unavaa uchi alafu unasema unaomba kila siku mvua za masika. Nani alikudanganya Mungu atawapa watu wenye vimini mvua za masika? Watu wanavaa vichupi chupi kule kwenye bichi, anasema na mimi ni msabato. Nani alikudanganya utapata mvua za masika? Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Eh bana, hivi karibu umeshawahi kusikia mchungaji akihubiri juu ya mavazi?
Hamna. Mafanikio tu.
Mafanikio tu, eh? Na digrii na mke wangu mrembo, si ndio? Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu.
Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism, ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo na njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu au vitabu. Hiki ndicho kipya na kingine kinaingia kesho. Sawa jamani? Asema hiki cha badiliko la kupokea utatu ni shilingi 3,000, 5,000 kwa rejareja, 2,500 kwa jumla, ikiwa unachukua nakala zaidi ya 20. Pale kwa Onderi Kisii hiki kinauzwa shilingi 300. Haya, kingine kinaitwa Shirika la Kanisa la Mungu shilingi 6,000. Pale kwa Onderi ni kati ya 350 hadi 400. Kingine kinaitwa Neno Alifanyika Mwili juu ya Uungu shilingi 8,000. Kwa Onderi nadhani anakiuza 500. Kesho tena kuna vitabu ameshaviweka tayari kwenye gari vinaingia hapa, nadhani kama sio mchana ni asubuhi. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista itakuwa kama shilingi 12,000 kurasa 400. Soma vitabu upate maarifa, wakati umekwisha. Hayo magunia ya nguo, hayo masanduku ya nguo unayorundika huko hayatakusaidia. Mtu ananunua simu ya shilingi ngapi?
Milioni 3.
Simu ya milioni 3, lakini kununua Biblia ameshindwa. Huyu naye apelekwe wapi?
Jehanamu.
Huyo ni jehanamu. Kitabu hiki ni 2,500. Ajua dunia inaenda wapi? Anaenda kununua simu janja ya 500,000.
Ambayo haina faida.
Na anakaa ni tachi tachi. Haya, tuko mbali. Hata huu mtandao utakuja kutuzimia, utakoma ubishi. Anasema hivi, soma, mnasikia jamani? Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Shemasi anavaa kimini alafu anasema eti tupe mvua za masika. Hakuna haja ya ujumbe wa mavazi. Mavazi nayo ni sehemu ya ujumbe wa nini? Wa kilio kikuu. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito: alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, na yeye akulaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndiyo hiyo inapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndiyo hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho tuendelee na somo jingine.
Ukichoka unapumzika, sitaendelea kupiga tu, kwa sababu Mungu ametupa nafasi tuendelee kuamsha watu watoke usingizini. Naamini somo la leo litakusaidia uache kuvaa vimini, uache kuvaa vimibano, na hayo masuruali suruali yako yenye madirisha mengi uache kuyavaa. Kama ulikuwa una viblouse vinaitwa crop top, unaenda unaonyesha kitovu, alafu unasema na mimi ni Mkristo, uache. Kama ulikuwa na vipensi, unajua vipensi, mwanamke unakuta eti shemasi amevaa kakaptura anapita barabarani, uache hiyo tabia. Kama ulikuwa na tabia ya kupaka mawanja na kupamba ile na malipstiki na achana na hayo.
Banja, lipstick, nywele za bandia, eleni sikioni.
Na huu ndio ujumbe wa malaika watatu, ujumbe wa kilio kitatu, wa kilio kikuu. Acha tabia hiyo chafu. Wachungaji wako hawakuambii, mimi nakwambia, chagua kwenda motoni au kwenda mbinguni. Mungu atubariki, tupige magoti tuweze kuomba. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tuko mbele yako, tumepiga magoti tukiliitia jina lako takatifu. Watu wako wamejisahau, huwezi kuwatofautisha kati ya watu wako na watu wa dunia. Mavazi wanayoyavaa ndio watu wa dunia wanayoyavaa. Vyakula wanavyovila ndivyo watu wa dunia wanavyovila. Unachohitaji ni mstari wa utengo ukaweze kuchorwa. Saidia Bwana sasa hivi watu wanapokata shauri na kuweka mstari ulionyooka, line of demarcation, ili hatimaye walio tayari waweze kujiandaa kwa ajili ya ufalme wako. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho inalabima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta Mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.